Yeye bado wakati tulisikizana alirudi nini, kuna watu pale ana huko kwa Savannah Ranch, ni kama kuna watu wanampush tena angeuke ile ile tuliandikiana pale kwa ndio, anasema hakuna kitu tuliandikiana. Hao watu wanataka tena kumpindua mtoto azikwe huko kwao. Sasa hiyo ndio imenipea stress na amani. Kama jana tulikuwa tupewe barua na chief ndio tumalize hii mambo. Sasa pale tukaenda tunangoja, tukangoja, tukangoja, tukikaa hapo mimi niliona group magari zimeingia. Hao watu siwajui, wenye nilijua ni yeye mama wa Savannah. Hao wengine siwajui, mpaka nikatoroka kwa chief. Mimi nikakaa nje. Sina amani, mimi hata silali kutoka huyu mtoto ni akufe. Sijalala siku. Yangu wakati kwanza nilikuwa naishi Twala. Wakati nilizaa huyu mtoto nilikuwa na mashinda mingi, hata ni majirani tu walikuwa wananipea chakula. Nikakaa huko kwa sababu nyumba ilikuwa ya kurendisha. Nikakaa miezi 2 bila kulipa nyumba. Ndio kwanza nikatupua vitu nje. Sasa hapo nikaenda kwa kukaa kwa mama mwingine. Ndio sasa nilitoka huko nikaanza kuzunguka huko kwa sababu hakukuwa na watu wengi. Nikapata hii nyumba, nikauliza ni ya nani, nikaelezewa ni ya nani. Sasa hapo ndio niliomba hii nyumba 2013. Ndio niliingia hapa, ndio nilelea mtoto hapa. Alikuwa bado mdogo, alikuwa na karibu mwaka. Maisha yangu injakuwa mzuri. Huyo mtoto nimemlea na shinda mingi, nilikuwa naenda vibarua, saa ingine tunalala njaa. Naishi maisha mbaya sana, hata maisha mbaya sana. Kwa sababu ni kibarua tu ndio nategemea, saa ingine ipatikani. Mimi nataka amani, wanipe amani nizike mtoto wangu. Kwa sababu hakuna siku hata yeye nini tujaikaa na yeye hata siku moja. Hiyo miaka yote, miaka 13. Yeye aliniacha nikiwa na mimba na akaenda. Sasa imetoka wapi anataka mtoto wakati amekufa? Naomba serikali waingilie maneno, wanisaidie. Mimi sina kitu, sina chochote, na waache kuniingilia mtoto nizike na amani. Kwa sababu mtoto wangu alikuwa wa amani, hakuwa mvurutano. Na hao watu wengine mimi siwajui. Mtoto aliniomba ruhusa akaenda kusalimia mwenye alimzaa, tulizaa na yeye. Na Thursday akakaa Friday, Saturday, Sunday ndio walitumana niletewe ripoti. Lakini mwenye alitumwa yeye hakuwa anajua, aliambiwa alete simu tuongee na mwenye tulizaa na yeye. Alafu wakati alipiga simu mimi nikamuuliza Mwende ako sawa? Kwanza aliniambia ako sawa. Akaniambia, nikamuuliza kwa nini unaniambia ako sawa? Na mimi kwa roho yangu nikaona ni kama kuna kitu. Mwenye alituma aniletee simu, nikaambiwa kuna watu wanakuja nisitoke kwa nyumba. Nikamuuliza watu wangani? Hawakuniambia ni watu wangani. Alafu huyu mwenye tulizaa na yeye akaniambia kuna shida. Nikamuuliza shida gani? Hakuniambia ni shida gani. Alafu wenye walikuwa nakuja wenye walikuwa anasema wanakuja kwangu. Wakapiga simu wakasema na usimwambie. Nikamuuliza ni nini hiyo unasema usiniambie? Kijana mwenye alikuwa ametumwa akaniambia hajui. Ndio nikamwambia sasa twende tutakutana nao ndio tujue ni nini. Ndio tukatoka hapa tukaenda tukakutana nao kwa barabara, walikuwa na gari. Wakasimama, wakatoka wamama. Mama wakatoka.
Wakaniuliza mtoto ako wapi? Nikamwambia alienda kusalimia mwenye tulizaa na yeye. Hapo ndio sasa wakaniambia mtoto wako usistuke, mtoto wako alikuliwa na simba usiku na alikuliwa akambaki kitu kidogo. Sasa hapo mimi nikalia, wakaniambia nilie, nikimaliza wanipeleke pahali mtoto alikuliwa. Kwa sababu.
Kulingana na zile mila za kwetu ya Kikamba, kwa sababu hakuwa amelete mali yoyote, hatukuwa tunamjua, tumjui sisi. Waliagree azikwe kwetu Ukambani, Kitui West, na hiyo tukaanza kujitayarisha mazishi yake. Vile tunaendelea kujitayarisha, kuna mabwenyenye wale wako na interest kwa hii issue hii ya mazishi, hii ya kifo ya Mama Mwende, ya Peace Mwende, wanajaribu kuizuia kwa reason beyond known to them, reason known to them. Kwa hivyo sasa sister yangu amelea huyu mtoto peke yake. Sasa nashindwa kwa nini saa hii ameanga wanaingilia.
Wewe unafikiria Hasani?
Mawazo yangu nafikiria na ile benefit they are expecting from the government that's supposed to pay the beneficiary. They want to take that one. Si ati wako na nia nzuri ya Mama Mwende. Kwa sababu saa hii tumejitayarisha, lakini bado wanajaribu kuzuia. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu hajiwezi, tunaomba serikali iingilie hii maneno. Tunataka, kwa sababu sisi tunataka kupumzisha huyu msichana. Manake jina yake nasema ni Peace. Hatutaki akuwe na mgogoro. Manake peace inamaanisha amani.
Huyu mtoto wako umemlea na njia gani tu? Kwenda kama dakika moja.
Imekunjana yaje.
Tuanze sasa. Anzia na kudocument kidogo. Angalia cameraman.
Akimwambia akuje haraka, watu wa media wamemgoja sana. Sawa.
Ni mama ama ni mzee?
Kwanza kuna mzee, lakini mama ndio ako zaidi. Ukitoka tu Kamate main road inateremka. Ni karibu ni
Mwambie ikiwezekana atoke tu saa hii tafadhali.
Oguo. Mwana nĩngwĩrire ũrĩa ũgwĩka nĩ ũriganĩirwo. Video nĩ njega. Ona no ũthiĩ biũ thaa ici. Nipea namba yake tumtafute.
Ndikienda nyamu ino njeru.
Michael. Kũhũra thimũ thukuru kũrĩa wathomeire mbia icio neo ũnengere.